Naam, bwana, Afrika yote inazungumza kuhusu CHAN hii ambayo inaendelea katika mataifa yetu matatu ya Afrika Mashariki, yale mataifa waasisi wa Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda. Na group stage imemalizika kwa kushuhudia mechi nyingi zenye mvuto mkubwa, na kimsingi hii kwa wale ambao tunafuatilia African football is African tournament, inawezekana ikawa ndio CHAN yenye mvuto zaidi ya zote ambazo zimewahi kupita. Miongoni mwa sababu kuu ni kushuhudia mechi nyingi ambazo zina idadi kubwa ya mashabiki. Tumezoea kuona CHAN ambayo inaandaliwa na taifa moja, unakuta pale ambapo anacheza timu mwenyeji ndipo ambapo mashabiki wanakuwa kwa namba kubwa, hata kama sio full house, lakini wanakuwa kwa namba kubwa. But this time around tuna mechi tatu ambazo zina uhakika wa kuwa na namba kubwa ya mashabiki, na hiyo kwa sababu ni waandaaji watatu, Tanzania, Kenya na Uganda katika fainali hizi za nane, na ni kwa mara ya tatu tunaandaa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. 2011 Sudan, 2016 Rwanda, na sisi tumekuja kuandaa kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda mwaka 2024 ambazo ziko ndani ya mwaka 2025. Sasa katika hatua ya robo fainali ya michuano hii ambayo ndio ipo katika hatua hiyo, michezo iko minne, lakini mchezo wenye mvuto zaidi ni ule ambao unawakutanisha Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco. Yes, hii ndio mechi yenye mvuto kabisa. Kwa nini? Miongoni mwa sababu ni ukubwa wa Morocco. Morocco ukiachana tu na ukubwa wa profile yao, lakini ni mabingwa mara mbili wa fainali hizi, lakini miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha uwezo mkubwa tu katika fainali hizi, licha kwamba alipoteza mchezo dhidi ya Kenya, lakini kiwango chao hakina wasiwasi kwamba ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Na Taifa Stars pia imeonyesha kiwango cha haja, kiwango cha kutosha. Sasa katika hatua hii ya hatua ya robo fainali, Shirikisho la Soka Afrika kupitia kamati yake ya waamuzi, yes, ambayo inasimamia pia fainali hizi za CHAN, wameshawachagua waamuzi watakaochezesha mechi hizi za robo fainali. Miongoni mwa waamuzi ambao wamechaguliwa, wapo waamuzi ambao ni juniors, lakini wapo senior au wanaita elite referees. Kwenye mechi ya Tanzania na Morocco, miongoni mwa trending story ni kuchaguliwa kwa Beida Dahane. Yes. Why hii ni trending story? Kwa sababu ya kumbukumbu ya mwamuzi huyu kwenye michezo ya timu zinazohusisha timu za Tanzania. Beida Dahane ni miongoni mwa elite referees, wale waamuzi ambao CAF wanawatumainia na wanawaaminia kweli kweli. Lakini kwa muktadha wetu wa Tanzania, imekuwa ni mwamuzi ambaye ameingia kwenye yani Watanzania wengi hawampokei vizuri, na hiyo kufuatia kumbukumbu zake ambazo yuko nazo juu ya timu za Tanzania, ikiwemo mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans ile ambayo ilichezwa kule kwa South Africa, FNB, ilichezwa Loftus Versfeld, yes, Pretoria. Lakini mechi nyingine ni ya Simba dhidi ya RS Berkane. Yes, kwa hiyo ni mechi ambazo amechezesha mwamuzi, lakini mapokeo siwezi kusema kwamba alichezesha vibaya, no, ila mapokeo ya mashabiki wa Young Africans kwa kipindi kile, mashabiki wa Simba hayakuwa mazuri, hivyo ilifikia hatua mpaka kutaka alijaribu kumshambulia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia walimshambulia pia kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Lakini mwenyewe akaamua kuzifunga comments. Mpaka leo tunapozungumza kwenye peji ya Beida Dahane hazipokei comments haipokei, manake ameweka restriction ya kuweza kupokea comments mpya. Sasa kwenye mazingira ambayo huyafikirii, na mimi binafsi nilishawahi kuzungumza siku moja baada ya kuona hii mechi ya ile mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane inachezwa Morocco, watu walikuwa wanashangaa kweli kweli, watu walikuwa waliona kama kuna hujuma inafanyika kutoka CAF kwa maana mechi kupelekwa Morocco, lakini binafsi nilijaribu kutoa mtazamo tofauti na niliamini kwamba kama kuna kitu kigumu kukutana nacho hawa basi ni Beida Dahane. Why nilisema hivyo? Kwa sababu ya baadhi ya elements, baadhi ya details Yes, sisemi kwamba Beida Dahane anapendelea wapinzani dhidi ya timu za Tanzania, hapana, ila kuna elements ambazo zinaweza zikatoa maswali. Kwa mfano Beida Dahane, miongoni mwa hoja ambayo nilijenga ni kwamba Beida Dahane hajawahi kuwa central referee afu timu dhidi ya kwenye timu ya Morocco, yeye akawa mwamuzi wa kati alafu imepoteza hiyo timu ya Morocco. Lakini eneo la pili niliwahi kusema kwamba Beida Dahane anatokea Mauritania. Mauritania na Morocco ni mataifa yanayopakana, yani ni mataifa ambayo yana utamaduni unaofanana. Yes, hizi zote ni Maghrib societies, ni jamii ambazo zinazungumza lugha ya Kiarabu. Yes, wanaelewana vizuri sana when it comes to kuzungumza lugha ya Kiarabu. So huu ukaribu wa haya mataifa kidogo naweza kuleta walakini, si kwa sure for 100%, lakini kidogo kuna walakini unaweza ukaingia hapo ndani. But mwamuzi alichezesha ile mechi na Simba wakapoteza. Na Simba hawakufanikiwa kushinda katika ile mechi. Yes. Sasa tukaenda kwenye muktadha huu wa raundi hii, CAF sio kama hawajui juu ya hizi zinazoendelea, haya mazingira yanayoendelea, kwa maana ya situation ya waamuzi wao, perception ya watu iko vipi, kwa sababu nasema sio kama hawajui, kwa sababu ukiangalia Afrika, miongoni mwa mataifa ya kiwango cha juu ambayo yanatumia matumizi ya internet ni pamoja na sisi Tanzania. Matumizi ya internet na mitandao ya kijamii ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo when it comes taifa la Tanzania linacharuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kitu fulani kwenye mitandao ya shirikisho, kwa mfano kama la soka la Afrika CAF, Tanzania likicharuka pale comments wanaziona. Sasa zile platforms na viongozi wao na wanaona kitu gani ambacho Watanzania wanaandika, hivyo CAF wanafahamu juu ya mazingira yote ambayo yanaendelea, juu ya perception ambayo Watanzania, baadhi ya Watanzania wako nayo kutoka kwa waamuzi. Sasa Beida Dahane ni mwamuzi ambaye amekuwa hachezi mbali kwenye siku za hivi karibuni, kwa sababu ameletwa katika chumba cha VAR. Huyu atakwenda kusimamia VAR room kwenye zile operations za VAR, kwa sababu kuna mwamuzi wa VAR pia ndo anaenda kuwa head, yeye anakwenda kusimamia pale kutoka Mauritania. Huyu ni mtaalamu pia wa eneo hilo la VAR na ni miongoni mwa mwamuzi mkubwa tu ambaye alikwenda hadi kwenye fainali za kombe la dunia kule nchini Marekani, kwa maana hizo fainali za club. Miongoni mwa waamuzi watano alikuwa pamoja na yeye. Sasa Watanzania, baadhi ya Watanzania wamekuwa na hofu juu ya Beida Dahane, but yupo katika chumba cha VAR. Kuna baadhi ya waandishi nimeona wameripoti kwamba atakuwa central referee. Hapana, mwamuzi wa kati anatokea Cameroon. Yes, mwamuzi wa pembeni mmoja anatokea Gabon, mwamuzi wa pembeni wa pili anatokea Benin. Lakini Beida Dahane atakwenda kukaa katika chumba cha VAR, miongoni mwa maeneo nyeti, maeneo muhimu, pamoja na chumba cha VAR. So huko ndo atakwenda kukaa yeye kwa maana ya Beida Dahane. But VAR inakuwa tu inafanyiwa operation, lakini mwamuzi wa kati ndiye ambaye anaamua. Yes, kwa hiyo mwamuzi wa kati ndiye ambaye atakuwa na maamuzi ya mwisho. Ingawaje hiyo VAR wapo wataalamu wa kuichezesha. Yes, VAR wapo wataalamu wa kuichezesha. Ni story ambayo mara kwa mara nimekuwa nikizungumza wastani wa misimu mitatu minne nyuma iliyopita. Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya robo fainali ya Al Ahly dhidi ya Raja Casablanca, tuliletewa shots tofauti, picha tofauti. Mwamuzi Jean Jacques Ngabo Ndala alikuwa akichezesha ile mechi, aliletewa picha tofauti ambazo aliziona na akaamua kwamba ni mkwaju wa penalty, akawapa faida Al Ahly, lakini baadaye zikaja kutoka picha zenyewe sasa ambazo zinaonyesha kwamba mpira ulikwenda katika mkono. Ni situation kubwa tu kwenye miongoni mwa challenges za VAR ni pamoja na hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, but hatutarajii, sitegemei kama vinaweza kufanyika pia hata kwenye kampeni hizi, kwenye michezo hii ya CAF, hususan mchezo wa Tanzania na Morocco. So naamini itakuwa positive way, ingawaje huwezi kuacha mpira una vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo unaheshimu pia wale ambao wana hofu, wanahofia juu ya mwamuzi Beida Dahane ambaye anakwenda katika chumba cha VAR. But all in all, Tanzania ni timu ambayo iko imara, ina kikosi kizuri, ina ubora mkubwa. Hivyo basi naamini inaweza kufanya kitu kikubwa mbele ya Morocco. Kitu kikubwa ambacho kinahitajika ni Watanzania kwenda kuiunga mkono timu hii ya Taifa Stars ili iweze kufanya vizuri. Baada ya hapo Endapo Tanzania itashinda, basi italazimika kusafiri mpaka Kampala kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini robo fainali nyingine za CAF CHAN msimu huu ni nani na nani? Ni Sudan dhidi ya Algeria ambayo itachezwa uwanja wa Amaan Complex. Kenya dhidi ya Madagascar ambayo itachezwa uwanja wa Moi International Complex pale Kasarani, Kenya, Nairobi. Lakini robo fainali nyingine itakuwa ni kati ya Uganda dhidi ya Senegal ambayo itachezwa uwanja wa Mandela National Stadium pale Kampala, Uganda. So hizo ni mechi nyingine za robo fainali, but kitu ambacho tunatamani kukiona ni kuona timu za Afrika Mashariki zote zikifanya vizuri kwa kuingia hatua ya nusu fainali. Sijui itakuwaje. Kwa mtazamo wako, ukienda katika comment section pale andika, una hofu na Beida Dahane? Unaamini Beida Dahane anaweza kaa kikwazo kwa Tanzania kwenda katika hatua inayofuata, au mtazamo wako uko vipi? Basi dondosha comments hapo, tutaiangalia. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe.